These miles of peace, these miles of freedom, these miles the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do us no wrong. Allahumma ballighna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye Mishwari ya Africa TV. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiyo nitakayeendesha kipindi hiki, na kama ambavyo unatuona tayari tupo kwenye kipando, na hii inaashiria kuwa tuko tayari kabisa kuweza kuanza mizunguko katika kipindi hiki cha Mishwari, mizunguko ambayo ndani yake tutakuwa tukifanya mazungumzo ambayo tunaamini wewe unayetutazama utaweza kunufaika na kupata kitu kupitia mazungumzo hayo tutakayokuwa tunayafanya. Na niko na shekhe leo, niko na shekhe ambaye ndio mgeni wetu tutakayefanya naye mizunguko, na halikadhalika ndiye huyo huyo tutakayefanya naye mazungumzo. Nitampa fursa shekhe aweze kusalimia watazamaji, lakini pia aweze kujitambulisha kwa majina yake, halafu atueleze pia katika mizunguko yetu ya leo kwenye Mishwari ni mazungumzo gani ambayo anayaona tutakuwa tukiyazungumza, lakini kupitia mazungumzo hayo umma utanufaika nayo. Sheikh, karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ikhwani, kwa majina naitwa Abdallah Ali Ali.
Naam.
Umenitanguliza kwa kusema ni Sheikh, lakini bado kwa uchache wa
Sheikh kijana.
Alhamdulillah wal minna. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa hiyo inshallah majina yangu ni hayo, bado sijafika level ya kuwa ni Sheikh, lakini bado ni katika wanafunzi ambao tunaendelea kujifunza katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia sisi kujifunza.
Naam.
Leo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa muda mchache huu tutakokuwa katika safari yetu hii, tutapeana fawaid katika jambo miongoni mwa majambo muhimu sana.
Naam.
Anwani yake pengine inaweza ikashangaza, lakini tuiweke kuwa muhimu sio umeanzaje, muhimu unamalizaje.
Unamalizaje?
Inaweza ikawa tukazungumza hapo insha Allah, ikawa tupata istifada kutoka sisi tunaozungumza pia na wao ambao watakuwa wanatushuhudia.
Wanatusikiliza inshallah. Sawa sawa. Muhimu sio umeanzaje, muhimu ni unamalizaje.
Naam. Mashaallah.
Muhimu sio umeanzaje, muhimu unamalizaje. Mtazamaji, ukisikiliza hii phrase, ukisikiliza hii sentence hii, inaweza ikakupa picha fulani, lakini picha halisi kwa kuwa tuko naye hapa mwenyewe ambaye amekusudia kuwa hichi ndio kiwe mazungumzo, hichi ndicho kiwe ambacho tutakizungumza katika mzunguko wetu, basi nikusihi sana umsikilize kwa umakini ili uweze kufahamu amekusudia nini kuja na sentensi hii kama ambacho tutakachokuwa tunakizungumza katika mishwari yetu ya leo. Shekhe, muhimu sio umeanzaje, muhimu umemalizaje.
Naam.
Unakusudia nini katika sentensi hii?
Mashaallah. Alhamdulillah. Nifurahi kwanza kwa namna ambavyo umeichukua na kuipokea vizuri hiki ambacho tumeanza nacho.
Na
Almuhimu na makusudio makubwa kusema hivyo. Leo tukiangalia katika ulimwengu tuliokuwa nao, tunaambiwa kuna zaidi ya Waislamu ulimwenguni bilioni 1.8, zaidi ya idadi hiyo.
kabisa, zaidi ya hiyo.
Na hawa kwa asilimia kubwa, kama anavyosema Sheikh Siraj Wahaj, imam katika miongoni mwa misikiti ya New York City nchini Marekani, anasema asilimia kubwa ya hawa idadi ya Waislamu waliokuwa duniani ni Waislamu kwa kuwa wazazi wao walikuwa ni Waislamu. Kwa hivyo tumerithi Uislamu kule asilimia kubwa.
Manake umerithi.
Asilimia ndogo ndio wale ambao wanaingia katika Uislamu kwa sababu ya kusoma na sababu nyingine.
Naam.
Hivyo hii idadi kubwa imekuwa baadhi yetu katika idadi kubwa au asilimia kubwa pia tunaona kwamba hii kuwa kwetu ni Waislamu, jina lake Muhammad, Aisha, Taha, nani, basi asema mimi tayari Nimemaliza, nimewin kila kitu. Kwa hiyo mtu anajifakhiri kwa kuwa ametoka katika migongo ya Uislamu, lakini alhasil hatuangaliwi, kwa sababu kama ni hilo ndio hoja kubwa.
Ya Islam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kusema mara moja kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, yani kila kinachozaliwa huzaliwa kuwa ni Muislamu.
Alaihi. Naam.
Yani kila anayezaliwa, wewe kama mimi na wewe tunajifakhiri, mimi naitwa Abdullah, yeye anaitwa Qasim, yeye nani, kullu mauludin yuladu ala alfitra.
Nauza koko. Kabisa kabisa.
Kama hiyo ndio cha kujifakhiri na kujiona, ajifakhiri kila mtu ajifakhiri kwa kuwa amezaliwa katika fitra, maumbile ya Uislamu.
Basi anatakiwa jifakhiri kila mtu. Naam. Katika
Fa abawahu, wazazi wake, yuhawidani, wanaweza kumfanya kuwa ni Yahudi au yunasarani, au akamfanya kuwa ni Mnasara au yumajisani, au akamfanya kuwa ni Mmajusi akaabudia moto.
Kabisa.
Ni vile anavyokuwa raised, analelewa na kukuzwa katika makuzi yake.
Anakuzwaje? Naam.
Kwa almuhimu sio kuangalia umetokea wapi, almuhimu tunakwenda kuhitimisha vipi kukutana na Mola wetu.
Wapi?
Kwa hiyo tunasema muhimu sivyo umeanzaje, muhimu unakwenda kumalizaje.
Sio ulipoanzaje.
Ndio wanasema the issue is not how you began the race. Yani suala sio kwenye marathon umeanzaje kukimbia.
Umeanzaje?
Kuna mtu kwenye mashindano
Umeanzaje hizi? Sio issue, sio umezianzaje mbio.
umeanzaje mbio, tunakwenda kuangalia pale unakwendaje kumalizia mbio zako.
Kumaliza.
Kwa hivyo hutohesabika yale kule kwa angalia. Kwa hiyo ni hii tukumbushe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesimulia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu warda, ipokea Imam Muslim na wengine katika wapokezi, anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika ya matendo Allah subhanahu wa ta'ala hutazama kule mwisho.
Na.
Ndio maana katika dua tunazopenda kuomba Sheikh, na sote tutakumbuka kwamba tunasema Allah Allah turuzuku husnul khatima, mwisho mwema.
Mwisho wake ba. Khatima, naam. Mwema.
Kwa nini mtu aseme bwana mimi nishafanya huko mema kubwa, kwa hiyo hapa nilipofika tena nakula pensheni langu nasubiri kwenda janna?
Mengi nitafanya.
La, mtu anaangalia khawatim, mwisho gani unakwenda kumaliza.
Mwisho wake utakuwa.
Na pia imekuja katika hadithi pia ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu warda, ambayo imekuja katika silsila ya sahih ya Imam al-Albani rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ta'jabu bi'amali ahadikum, yani hata mara moja isopitikie mkastaajabu yani matendo mema ya mmoja wenu, hata tandhuru bima yukhtamu la, mpaka muangalie wapi anakwenda kukhatimisha, yani anakwenda kumalizika namna, anamalizia vipi.
Naam. Naam. Malizia wapi?
Yani msiangalie mwendo wake wa mwanzo, angalieni mtu anakwenda kuhitimisha katika namna gani.
Mwisho.
Na hii inatuchukua kuturudisha katika ile hadithi ya nne aliyoitaja Imamu Zakaria Sharafuddin an-Nawawi rahimahullah katika kitabu kidogo cha Matn al-Arba'in an-Nawawiyya, hadithi ya nne, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu warda, hadithi ndefu.
Naam.
Sehemu ya hadithi Mtume sallam anasema, fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, na hapa kwa yule ambaye hakuna mola mwingine isipokuwa yeye, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mmoja wenu aweza akafanya matendo ya mtu wa peponi, hata la yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, mpaka ibakie baina yake naye kuingia peponi ni dhiraa tu, yani kabakisha muda kidogo aondoke duniani aingie.
Naam. Ingie peponi.
Fayasbiqu alayhi alkitab, kitangulia nyuma yake kitabu kuwa huyu sio katika watu wa janna, fayamalu bi'amali ahli an-nar, afanye matendo ya mtu wa motoni, fayadkhuluha, na ataingia motoni. Na kinyume chake ndivyo kama inavyoeleza katika hadithi. Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku husnul khatima. Kwa almuhimu sio umeanza vipi, muhimu umekwenda kumaliza katika namna gani.
Amin, amin. Almuhimu
Miongoni mwa watu mashuhuri duniani afahamika kama Malik Shabazz, Alhaj Malik Shabazz, maarufu namuita Malcolm X.
naam. Naam.
Malcolm X ni katika watu ambao Sheikh Siraj Haji anaelezea, anasema haukuwa mwanzo wake mzuri katika maisha yake. Hakuna jarima unayojua katika dunia isipokuwa ameifanya, lakini amepata hidayah ya kujua Uislamu akiwa gerezani. Yani kwa matukio yake mengi ya kiajabu ajabu duniani yakampelekea gerezani na akajua Uislamu. Lakini angalia namna alivyokuja kuhitimisha umri wake mpaka anakwenda katika ibada ya hija na mke wake wanafanya haji, wanarudi katika nchi yao, na kisha anastushidi, anauawa mbele, namna ambavyo amekwenda kuhitimisha maisha yake akiujua Uislamu.
Baada ya kujua. Naam.
Kwa hivyo msiangalie mwanzo mtu kafanya vipi, na isitupitikie katika mioyo yetu hata mara moja tukamdharau mtu kwa sababu ya hali yake ya kimaisha. Leo duniani hapa tuna, na kila mmoja ni shahidi, tunaona kuna watu wanadharau, Sheikh yule bwana ni mlevi tu yule swala.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Usimkatie tamaa mtu mapema, yani
Na hata maduati anakuwa shakata tamaa kabisa, hata kumlingania yani hamfikirii katika.
tayari bwana kashapitwa na wakati huu tena
Anaona yule tena ameshindikana.
anasubiri wahi mpya pengine. Kumbe ni ile kwamba kukata tamaa tu, lakini hatutakiwi kukatia mtu tamaa. Tumuombe dua, tumuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala afanye wepesi, lakini kama kuna nafasi ya kumlingania katika uzuri, twende. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anajua na yeye ndiye ambaye anaongoza. Laisa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Sio juu yetu kuongoza, Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza mtakaye.
Ndiye anaongoza.
Kwa muhimu sio mtu aangalie ameanza vipi, aangalie anakwenda kuhitimisha vipi. Niwape kisa kimoja cha mmoja katika wanazuoni akiitwa Fudail ibn Iyadh.
Naam.
Fudail ibn Iyadh ni katika wanazuoni wakubwa wa Mungu, akiitwa Abid al-Haramain. Miaka 20 shekhe anafanya ibada Makkah al-Mukarrama.
Miaka 20.
Sio miaka 20 kwenye Kaaba. Sio mchezo. Na ibada ya Makka tunafahamu kwenye Kaaba mtu malipo yake sala 100,000, si za kwetu tuko daraja 25 27 katika riwaya.
Hai, kabisa kabisa kabisa.
Kwa alhasil ibada hii siku moja Fudhail ibn Iyad anapita, tumalizie kisa hiki.
Naam.
Anasema anapita njiani, naona unakujia kuingia sheli hapo. Mashaallah.
Tunafanya kugeuza hapa ili tupitie kwa kule. Ndio.
Inshallah khair. Fudail ibn Iyad alikutana na mtu mmoja akamuuliza, kama umruk, una umri gani?
Mm.
Akamwambia 60 sana, mimi na miaka 60.
Mm.
60 sana. Anambia yani kwa miaka hii mundu 60 sana.
Mm.
Yani kwa muda wa miaka 60 wewe unakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani imekuwa ni mbali hivyo kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani ni mbali sana kukutana na Allah. Yule mtu akaelewa nini kazungumza, sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm. Mm.
Akamwambia inna lillahi. Akamwambia ataarifu maana, unajua maana inna lillahi? Akamwambia naam, najua. Yani ana abdul lillah, mimi ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ana ilayhi raji, na mimi nitarudi kwa Allah.
Mm.
Anamwambia basi, Fudail akamwambia kijana, akamwambia huyu mzee wa watu mwenye miaka 60.
Mm.
Anamwambia man alima annahu abdun, yeyote atakayefahamu kuwa yeye ni mja, wa annahu ilayhi raji, na kuwa kwa Allah atarudi, falyalam annahu mawqufun inda rabbih, basi afahamu kuwa siku moja atasimamishwa mbele ya Allah.
Mm. Tarudi. Naam.
Wa man alima annahu mawqufun, na atakayejua kuwa atasimamishwa, falyalam annahu mas'ul, basi afahamu kuwa siku moja ataulizwa. Wa man alima annahu mas'ul, na yeyote atakayejua kuwa ataulizwa, falyu'idda lisuali jawab, basi aandae maswali yake majibu ya kujibu mbele ya Allah subhanahu.
Mm. Katika hayo maswali yatakayoulizwa.
Si ana hakika kwamba ataulizwa, atayarishe majibu.
Mm.
Fabaka rajul, shekhe mzee wa watu akaanguka kilio pale, machozi machozi analia. Kisha akamwambia Fudail, sasa ipi njia, nifanye nini? Madha asna, nafanya nini?
Mm.
Ambia jibu lake jepesi, ittaqillaha fi umrik, mche Allah subhanahu wa ta'ala katika umri ambao mabaki uliobakia huo, mche Allah subhanahu wa ta'ala, sayaghfiru Allahu laka ma mada wa ma baqiya min umrik.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe yale yaliyopita katika umri wa miaka 60 na haya ambayo umebakiza katika umri ambao hujui isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na wewe
Kwa hivyo hii ni nasaha ambazo na imani kuanzia kwangu mimi ninayezungumza na kwako wewe mtangazaji na yule ambaye anatushuhudia atakuwa amepata istifada.
kabisa. Na kwa anayetazama.
Kwa hivyo muhimu sio wapi umeanzia, lakini tuangalie wapi tunakwenda kuhitimisha au unamaliza kwa namna gani.
Umeanzaje? Swala ni wapi unamaliza? Sawa sawa. Sheikh Abdallah bana, tunakwenda kumaliza. Tunakwenda kumalizia sababu tumefika katika eneo letu tulilokusudia kuwa hapo ndipo safari yetu itakapoishia. Kwa hiyo sema ya kuwa tunakwenda kupaki kwa sababu tumefika.
Mashaallah.
Kwa dakika moja iliyobakia tu nikupe fursa uweze kutoa nasaha za ujumla kwa vijana, kwa sababu wengi ndio ambao hili wanajisahau. Kwanza kwa kuona kwamba muda upo kwa ujana wao. Dhana hii ipo, mtu anaona muda upo, muda upo, lakini mwingine anaweza akalemaa kwa kuona anafanya kheri, yupo katika kheri, anaona basi itosheleze kuwa mimi nipo katika kheri, na anasahau kwamba bado mwisho haujafika. Kwa hiyo kuna jambo la kuhakiki kwamba atadumu katika ile kheri mpaka mwisho, mpaka mwisho. Kwa dakika moja, muda wetu umekwisha. Kwa hiyo kwa dakika moja utoe nasaha za jumla ili tuweze kupaki tuhitimishe safari yetu.
Mashaallah. Nasaha kwenda kwa shabab.
Naam.
Itoshe, na baada ya kuniuliza swali nimekumbuka maneno aliyozungumza Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini rahimahullah, hafidhahullah ta'ala. Anasema baada ya kuwa ameugua muda mrefu akarudi katika mimbar Ijumaa, akawa anawaambia shabab, vijana, ya shabab, inna alaykum mas'uliyatan kabira, hakika juu yenu vijana mna maswali mazito ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umri wa ujana ni umri ambao ni nafasi adhim adimu kuliko unavyofikiria.
Mm. Naam.
Ndio mmoja katika washairi akasema, faya laita shababa yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib, natamani ule ujana ungerudi mara moja nikauhadithia namna ulivyonitesa uzee.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa zaidi vijana, tusitegemee kuwatoa uzee wenyewe pengine tukaufika. Kwa hiyo mna wakati mwingine kumbe umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria katika maisha yako haufiki huo.
Kabisa.
Na wangapi katika vijana tunaofahamu marafiki zetu, kam min fata amsa Wa asbaha dhahikan, wangapi katika vijana wameamka wanacheka vizuri, wa akfanuhum bilghaibi tunsaju wa huwa la yadri, lakini sanda zao pembeni zinashonwa na wao wenyewe hawana habari.
Wengi wengi.
Kwa hiyo tuhusiane kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa umri uliokuwa nao, usitughuri tukajisahau katika hilo. Nadhani ni nasaha nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe katika nafsi zetu Na atulipe katika ajili na ajalie safari hii ni kheri na asitunyime katika thawabu kwa dakika hizi ambazo tumetembea pamoja.
Amin. Amin, amin. Shukran sana Sheikh Abdallah. Na mtazamaji wa Africa TV, kama ambavyo umeweza kusikia nasaha hizo, tumwombe Allah ajalie tuweze kuzitekeleza kwa namna ambavyo tumezisikia, lakini Shekhe, Allah kulipe kila la kheri.
Amin, atulipe sote.
Baada ya kusema hayo, tuna la ziada, na huu ndio mwisho wa safari yetu katika Mishwari ya leo. Tukutakia utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea, na kuaga kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah.
These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent Allah, do lust no wrong. Allahumma.